Ya nyama hakijaonekana, ila kwa kuwa una imani, amini kuwa kile ulichoomba tayari kimetokea. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, kila neno linalohubiriwa kwenye madhabahu limebeba hatima ya maisha yako. Ninaona kuna mtu mikono yake kama inatikisika, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake.
Ninakushukuru kwa ibada hii na mambo yote yaliyotendeka na yatakayoendelea kutendeka.
kwa ibada hii, na mambo yote yaliyotendeka na yatakayoendelea kutendeka. Na saa hii Baba, ninaenda kusikia neno.
Na saa hii Baba, Ninaenda kusikia neno.
Ninajua ya kuwa katika neno hili kuna muujiza wangu, kuna baraka yangu, kuna uponyaji wangu.
Ninajua ya kuwa katika neno hili kuna muujiza wangu, kuna baraka yangu, Kuna uponyaji wangu.
Eh Baba, neno hili lisinipite katika jina la Yesu.
Eh Baba, neno hili lisinipite Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Neno la utangulizi wa somo letu, neno la somo la mwezi wa sita. Nimesema mwezi wa sita ni mwezi wa habari
njema.
Ni mwezi wa habari Kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 26.
njema.
Luka mtakatifu sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26. Soma pale.
Nitasoma.
Ndio.
Mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa kwa Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji mmoja unaitwa Galilaya.
Jina lake Nazareti.
Jina lake Nazareti.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
Kwa mwanamwali bikira ambaye alikuwa ameposwa na mtu anaitwa Yusufu.
Wa mbari ya Daudi.
Wa mbari ya Daudi.
Na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Na jina lake bikira huyo alikuwa anaitwa Mariam.
Akaingia nyumbani kwake akasema.
Akaingia nyumbani kwake akasema, Salamu.
Salamu. Uliyepewa neema.
Uliyepewa neema.
Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yuko pamoja na wewe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Na yeye akafadhaika kwa ajili ya yale maneno.
Akawaza moyoni.
Akawaza kwenye moyo wake,
salamu hii ni ya namna gani?
Salamu hii imebeba kitu gani ndani yake?
Malaika akamwambia.
Malaika wa Bwana akamwambia, Usiogope Mariam.
usiogope Mariam. Kwa kuwa umepata neema kwa Mungu.
Kwa kuwa umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba.
tazama, Utachukua mimba.
Na kuzaa mtoto mwanamume.
Na kuzaa mtoto mwanaume.
Na jina lake utamwita Yesu.
Na huyo mtoto jina lake ataitwa Yesu.
Huyo atakuwa mkuu.
Huyo atakuwa mkuu.
Ataitwa mwana wa aliye juu.
Ataitwa mwana wa aliye juu.
Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Taarifa hii ilishuka kwa Mariamu.
Yes.
Mwezi wa sita.
Ndio.
Na malaika Gabrieli, mbeba taarifa, mbeba package ya majibu.
Ndio.
Akapeleka taarifa kwa mwanamke anayeitwa Mariam.
Yes.
Na alipeleka taarifa iliyo njema. Akamwambia utachukua mimba.
Yes.
Na utazaa mtoto.
Ndio.
Na huyo mtoto atakuwa ni mtoto wa kifalme.
Yes.
Maana yake utawala wa kifalme utaingia ndani ya familia yako.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Na mimi leo ninataka nikutabirie.
Amina.
Mwezi wa sita.
Yes sir.
Ukawe ni mwezi wa malaika Gabrieli.
Yes.
Kuleta taarifa njema.
Amina.
Taarifa iliyojaa baraka.
Amina.
Taarifa ya majibu yako.
Napokea.
Taarifa ya kupona kwako.
I receive.
Taarifa ya kufunguliwa kwako.
Napokea.
Taarifa ya kuinuka kwako.
Napokea.
Mwezi wa sita ukawe na baraka.
I receive.
Mwezi wa sita ukawe na majibu.
I receive.
Mwezi wa sita ukawe na kicheko.
I receive.
Mwezi wa sita ukawe na raha.
Napokea.
Sema amina tena.
Amina. Glory to Jesus.
Mwezi wa sita.
Yes.
Kama ulibeba mimba isiyotaka kujifungua, maana kuna mimba ambazo hazijajiandaa kuzaa mtoto. Sema amen.
Amina.
Nazungumzia zile mimba za kiroho. Achana na mimba ya kuzaa mtoto anayelia ng'aa.
Ndio.
Nazungumzia mimba za kiroho. Sema amen.
Amen.
Una biashara ambayo haileti matokeo.
Ndio.
Hiyo ni mimba isiyozaa watoto.
Oh yes.
Una kazi lakini maisha yako unaishi kama vile mtu asiye na kazi.
Ndio.
Una ndoa lakini unaishi kama vile mtu asiye na ndoa.
Yes.
Hizo ni mimba zisizostahili.
Yes.
Leo malaika alete taarifa ya mimba itakayozaa mtoto.
Amen.
Na huyo mtoto awe na uwezo wa kifalme.
Napokea.
Na huyo mtoto awe na mamlaka.
Napokea.
Huyo mtoto akaleta kicheko ndani yako.
I receive.
Hiyo kazi yako ikaleta kicheko.
I receive.
Hiyo biashara ikaleta kicheko.
Napokea.
Sema amina.
Amen. Preach say.
Hello.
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 Taarifa njema ikaenda kwa Mariamu.
Ndio.
Mariamu akaogopa. Mpaka malaika amekuja.
Ndio.
Ni jambo gani hili zito?
Ndio.
Lakini malaika akamwambia usiogope.
Yes.
Nina ujumbe mzito kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Na ujumbe huu umekuja nyumbani kwako.
Ndio.
Na lazima utaubeba.
Oh yes.
Na mimi nakwambia kuna ujumbe Mungu atauleta nyumbani kwako.
Amen.
Na lazima huo ujumbe utaubeba.
Amina.
Na utaenda kuleta badiliko kwenye maisha yako.
Napokea.
Na utaenda kuleta neema kwenye maisha yako.
I receive.
Na utaenda kuleta muujiza kwenye maisha yako.
I receive.
Sema amina tena ya imani.
Amen. Teach say.
Kwa hiyo mwezi wa sita ni mwezi ambao utaona mambo makubwa na mazuri yakitokea kwenye maisha yako.
Yes, Dad. Amen. Amina. I receive.
Taarifa za misiba hazitakuwepo kwako.
Oh yes.
Taarifa ya kufukuzwa kazi haitakuwepo kwako.
Oh yes.
Utapokea taarifa ya kupanda cheo.
Napokea.
Utapokea taarifa ya kuongezwa mshahara.
I receive.
Utapokea taarifa ya kupata scholarship.
I receive.
Utapokea taarifa ya kwenda nje ya nchi.
Yes.
Utapokea taarifa ya vibali kufunguliwa.
Napokea.
Utapokea taarifa ya kumiliki kiwanja.
Napokea.
Utapokea taarifa ya kumiliki nyumba.
Napokea.
Utapokea taarifa ya kumiliki magari.
I connect.
Utapokea taarifa njema.
Amen. I connect to the prophecy.
Neema ya Mungu iwe juu yako. Pokea taarifa njema katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa sita ni mwezi ambao hautakuacha salama.
Amen.
Wewe utakayejiungamanisha na neno la madhabahu hii, neno la mwezi wa sita, malaika Gabrieli lazima ashuke kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Naongea na watu hapa.
Yes sir.
Malaika Gabrieli lazima ashuke kwenye maisha yako.
Ndio.
Hata kama ulikuwa umekata tamaa, hata kama ulikuwa umevunjika moyo, umeona umehangaika vya kutosha, umesumbuka vya kutosha, umeugua vya kutosha, umeonewa vya kutosha, umedhulumiwa vya kutosha.
Yes. Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hiyo haijalishi.
Come on.
Ninachotaka nikwambie, mwezi wa sita ni mwezi wako.
Yes, Dad. Amen.
Mwezi wa sita ni mwezi wa baraka yako.
I receive.
Mwezi wa sita ni mwezi wa majibu yako.
Oh, yes.
Mwezi wa sita ni mwezi wa neema yako.
Napokea.
Mwezi wa sita ni mwezi wa kibali chako.
Oh, yes.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Preach say.
Hata kama umeteseka mpaka umechoka, kuchoka kwako hakumzuilii Mungu kutenda muujiza mwezi wa sita.
Yes, Dad. Oh yes.
Sema amina tena.
Amina.
Kuchoka kwako hakumzuilii Mungu asifanye muujiza.
Amina.
Na ukitaka kuelewa, ngoja nikufundishe hapa.
Ndio, Dad.
Fungua kitabu hicho hicho cha Luka sura ile ya 5. Nikufundishe kitu hapa uelewe. Kila jambo, kila neno Mungu analolituma linabeba maisha ya watu fulani.
Oh yes.
Na hili neno leo likabebe maisha yako.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Likabebe baraka yako. Sema amen.
Amina.
Likabebe muujiza wako. Sema amen.
Amen.
Likabebe afya yako. Sema amen. Soma pale Luka sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Anasema, ikawa makutano walipomsonga,
Ehe. Ikawa makutano walipomsonga Yesu,
wakilisikiliza neno la Mungu, Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
wakilisikiliza neno la Mungu. Yesu alikuwa amesimama kando ya njia, kando la ziwa la Genesareti.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
lakini wavuvi wametoka
wavuvi wake wametoka wako nje wanaosha nyavu zao.
wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja,
Yesu akaingia katika chombo kimoja,
ndicho chombo chake Simoni,
ndiko chombo cha Simioni,
akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
akamwambia nipeleke mbali kidogo.
Akaketi, akawafundisha makutano akiwa chomboni.
Kisha akaketi ndani ya chombo, akaanza kuhubiri akiwa chomboni.
Hata alipokwisha kunena,
Baada ya kumaliza kuwafundisha, akamwambia Simioni,
alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini,
chukua sasa nyavu zako halafu twende mpaka kilindini.
mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Pale mtaenda mtashusha nyavu na mtavua samaki.
Simoni akajibu akamwambia,
Petro akajibu akamwambia, Bwana mkubwa,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
tumefanya kazi hiyo hiyo unayotuambia tukaifanye, tumeifanya usiku kucha na tumechoka. Imetuchosha na hakuna kitu tumepata.
Yes.
Tumesumbuka na hakuna kitu tumepata. Hapa tulipo tuna usingizi na hakuna kitu tumepata.
Yes.
Inawezekana umehangaika kufanya biashara mpaka leo umeambulia madeni na hakuna kitu umepata.
Yes. Ndiyo.
Yes.
Kwa hali hiyo umekata tamaa na umechoka.
Ndio.
Umehangaika kujitibia miaka mpaka mali zako zote zimekwisha, na mpaka leo umekata tamaa, umechoka.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Lakini kuna neno Yesu anawaambia. Umehangaika muda gani na hiyo kazi? Umehangaika muda gani na hiyo biashara? Umehangaika muda gani na hiyo ndoa? Umeteseka sawa, umechoka sawa, lakini anasema beba nyavu twende kilindini.
Oh yes. Yes.
Yesu anasema kamata nyavu twende kilindini.
Yes.
Haijalishi umechoka, twende kilindini.
Ndio.
Haijalishi una maumivu, twende kilindini.
Twende.
Haijalishi unalia, twende kilindini.
Oh yes.
Haijalishi una madeni, twende kilindini.
Yes.
Wapo samaki utawapata.
Ndio.
Ninakwambia mama, ninajua umechoka.
Oh yes.
Ninajua baba umechoka.
Oh yes.
Ninajua binti umechoka.
Oh yes.
Ninajua maumivu ulio nayo yamekuchosha.
Oh yes.
Mapito uliyoyapitia yamekuchosha.
Ndio.
Shida ulizozipitia zimekuchosha.
Ndio.
Yuko malaika amebeba package ya majibu.
Oh yes.
Mwezi wa sita Mungu alete raha.
Amina.
Mwezi wa sita Mungu alete neema.
Napokea.
Mwezi wa sita Mungu alete baraka.
Oh yes.
Sema amina tena ya imani.
Amen. Preach.
Rudia pale.
Mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini,
Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simoni, chukua nyavu twende kilindini,
mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
mkashushe nyavu mvue samaki.
Simoni akamjibu akamwambia,
Simoni akamjibu Yesu akamwambia, Bwana mkubwa,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
tumefanya kazi, sio kufanya kazi tu, tena ya kuchosha
Ndio, usiku kucha, tusipate kitu.
usiku kucha. Inawezekana wewe sio usiku kucha, wewe ni miaka 3, wewe ni miaka 4, wewe ni miaka 5.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Umesumbuka na jambo moja, umesumbuka na mambo mawili, umesumbuka na mambo matatu, miaka 3, miaka 4, miaka 5.
Ndio. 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 Ndio.
Hapo ulipo unaenda ibadani ni kama desturi ya wengine, lakini hata imani yako imeshakufa, hata moyo wako umeshakata tamaa, maana umehangaika vya kutosha.
Yes. Ndio. Oh, oh yes. Ndio. Oh yes.
Sasa umechoka, kila kitu kimechoka, biashara unayofanya imechoka, imani yako imechoka, akili yako imechoka, mawazo yako yamechoka, umebaki unalia peke yako.
Preach. Ndio. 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 Sema daddy. Kweli. Oh.
Nataka nikutie moyo mchana wa leo.
Nitie moyo daddy.
Yesu yuko pamoja na wewe.
Oh yes.
Tayari ameshaingia ndani ya chombo.
Oh yes.
Tayari ameshaingia ndani ya chombo.
Oh yes.
Na anakwambia kamata nyavu twende sasa.
Ndio.
Haijalishi ni mchana au ni usiku.
Oh yes.
Ninakwambia Yesu atasafiri na wewe.
Oh yes.
Amen.
Yesu asafiri na wewe leo.
Amen.
Amen.
Yesu asafiri na wewe leo.
Amina.
Amen.
Yesu asafiri na wewe leo.
Oh yes.
Amen.
Ndani ya mwezi wa 6 huu, Mungu asafiri na wewe katika jina la Yesu.
Yes. I receive.
Amina. Prophesy.
Thank you, Jesus.
Anasema Baba, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu.
Ndio. Kitu. Yes.
Tafsiri yake, siwezi kwenda tena, siwezi kufanya kingine tena.
Ndio.
Maana tunajua biashara ya uvuvi ni usiku. Uvuvi haufanywi mchana.
Ndio.
Na saa hizi ni mchana.
Ndio.
Nimehangaika usiku nimekosa.
Ndio.
Je, mchana nitaweza kupata?
Aha.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yes.
Inawezekana ugonjwa unaoutazama unasema ni miaka 5 uko ndani ya mwili.
Ndio. Ndio.
Unawezaje kuondoka kwa siku moja?
Ndio.
Unawezaje kuondoka kwa dakika moja?
Aha.
Unawezaje kuondoka kwa muda mfupi?
Yes.
Kama ndugu tu wamenikataa.
Yes.
Niliozaliwa nao tumbo moja.
Yes.
Nitapendwa na watu baki.
Yes.
Nitakubalika na watu baki.
Preach.
Haijalishi walikukataa.
Oh yes.
Hata kama ulitoka tumbo moja.
Oh yes.
Walio upande wako ni wengi kuliko wao.
Oh yes.
Ninasema leo Mungu atengeneze mlango.
Amen.
Leo Mungu atengeneze mlango.
Amen.
Mungu wangu akutengenezee mlango.
Amen, amen.
Mungu wangu akukutanishe na watu.
Oh yes.
Mwezi wa sita, mwezi wa sita, mwezi wa sita.
Yes.
Mwezi wa sita, wa sita, wa sita.
Yes.
Mwezi wa sita na utabiria.
Prophesy.
Na utabiria, na utabiria. Na utabiria mwezi wa sita.
Prophesy. Yes.
Na utabiria mwezi wa sita.
Prophesy.
Uwe wa baraka kwako.
I receive the good news.
Oh, glory to Jesus.
Na utabiria mwezi wa sita.
Preach.
Uwe mwezi wa baraka kwako.
Yes.
Amen.
Uwe mwezi wa mafanikio kwako.
Yes.
Uwe mwezi utakaobeba majibu yako.
I receive.
Uwe mwezi utakaoleta raha kwenye maisha.
Napokea. Power. Go deeper. Unaongea na mimi daddy.
Malaika.
Yes.
Mwezi wa sita akatembelea kwa Mariamu.
Yes.
Na mimi ninaomba.
Yes.
Hata kama ahadi ya malaika kukutembelea mwezi wa saba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa neno langu leo.
Oh yes.
Mwezi huu wa sita.
Come on.
Malaika akutembelee.
Prophesy.
Malaika akutembelee.
Prophesy.
Huyu malaika akishuka, huo ugonjwa utaondoka.
Oh yes. I receive.
Hicho kilio kitaondoka.
Napokea.
Hayo mateso yataondoka.
Yes.
Hayo madeni yataondoka.
Oh yes.
Huo msiba utaondoka.
Napokea.
Hiyo vita itaondoka.
Napokea.
Hiyo shida itaondoka.
Oh yes.
Iondoke kwako mwanangu.
Yes.
Mwezi wa sita hiyo shida iondoke.
Come on.
Ya, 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 ya.
Go deeper. Oh Jesus.
Yeyote yule aliyekaa kwenye maisha yako, aelewe mwezi huu wa sita, nimejipanga kisawasawa.
Yes. Yes. Oh yes.
Niko vizuri kisawasawa.
Power.
Nimevaa silaha zote za Mungu.
Power.
Nipate kuizima mishale ya adui iliyotumwa kwenye maisha yako.
Oh yes. Yes.
Ninazo silaha zote.
Amen.
Ninazo silaha zote.
Yes, sir.
Za Mungu nimezivaa.
Yes.
Kuhakikisha adui aliyezuia.
Yes.
Mwezi wa kwanza.
Yes.
Mwezi wa pili.
Yes.
Mwezi wa tatu.
Yes.
Mwezi wa nne.
Yes.
Na mwezi wa tano.
Yes.
Iwe imetosha hapo.
Yes.
Huu mwezi wa sita.
Yes.
Nasema neema iwe juu yako.
Amina.
Nasema baraka iwe juu yako.
Amina.
Nasema nguvu ya Mungu iwe juu yako.
I receive.
Nasema kibali cha Mungu kiwe juu yako.
I receive.
Pokea habari njema.
Pokea.
Pokea habari njema.
Pokea.
Pokea habari njema.
Pokea.
Pokea habari njema.
Pokea.
Pokea habari njema.
I receive.
Power.
Yesu aliyaona mateso ya wakina Petro.
Yes. Go deeper.
Wana familia nyumbani, lakini hawana kitu.
Yes.
Wana watoto wanasoma, lakini hawajapata kitu.
Yes. Ndio.
Maisha yao ni mabovu. Na wamehangaika usiku kucha.
Ndio.
Hakuna kitu wamepata.
Yes.
Petro anamwambia Yesu, Baba, Bwana mkubwa, Mheshimiwa, usione tuko hapa.
Ndio.
Vyombo tumevitelekeza.
Ndio.
Hatujapenda kuvitelekeza.
Kweli.
Ni kwa sababu hatujapata kitu.
Yes. Preach.
Kuna watu mnatamani kufanya mambo makubwa sana kwenye maisha yenu.
Kabisa.
Kuna watu mnatamani watoto wenu wasome shule nzuri.
Ndio.
Kuna watu mnatamani mfanye mambo makubwa sana.
Ndio.
Kuna watu mnatamani kuishi maisha fulani.
Yes.
Lakini huwezi kuishi hapo.
Kweli.
Kwa sababu haujapata kitu.
Ndio.
Si kwamba hujishughulishi, no.
Yes.
Si kwamba we ni mvivu, hapana.
Ndio.
Si kwamba hufanyi kazi, hapana.
Come on.
Unazunguka lakini hupati kitu.
Preach it.
Leo Mungu arudishe baraka yako.
Amen. Amina, I receive.
Kuna watu wanajituma, wanajichosha.
Kweli.
Wanafanya kazi ngumu nyingine za aibu.
Ndio.
Lakini hakuna mabadiliko yoyote. Hakuna. Kuna mabadiliko yanatokea. Hayapo.
Yes.
Nafanya kazi ya kuchosha.
Yes.
Lakini maisha ni yale yale. Kila siku. Kuna watu leo maisha yao asipotoka familia haili.
Ndio.
Asipotoka watoto hawaendi shule.
Ndio.
Ikitokea ameumwa kila kitu kinaumwa.
Kweli.
Moto utaumwa.
Yes.
Chumvi itaumwa.
Yes.
Jiko litaumwa.
Yes.
Hiyo hali mimi nimeikataa katika jina.
Yes.
Nasema mwezi wa sita ukawe mwezi wa tofauti.
Amen.
Mwezi wa sita Gabrieli malaika ashuke.
I receive.
Malaika Gabrieli ashuke.
I receive.
Malaika Gabrieli ashuke.
Amen.
Malaika Gabrieli ashuke.
Amen.
Aondoe shida iliyoko ndani yako.
Yes.